Naam, tunatumai kwamba kilio cha mama huyo mjane kitasikika. Mbunge wa zamani wa Kibwezi, kaunti ya Makueni, Philip Kaloki amewataka watu kutoka kaunti hiyo kuwa waangalifu wakati huu mvua kubwa inapoendelea kunyesha katika sehemu kadhaa eneo hilo na kusababisha maafa. Kaloki amewataka wanaoishi nyanda za chini kuhamia nyanda za juu ili kuepuka maafa zaidi, huku shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Makueni likisema kuwa tayari watu watano wameripotiwa kufariki kwa kusombwa na maji. Aidha, mbunge huyo wa zamani amewarai madereva kuwa waangalifu wakati huu wa sikukuu na kuendesha magari kwa makini mno.
Wengi kutoka sehemu hii na sehemu za Ukambani. Kwanza ni shukuru na tuseme asante kwa Mungu kwa sababu ametupatia mvua, lakini ile shida tunayo kwa wakati huu, kuna mvua ambao na kuna sehemu mingi ambao watu huku kwa mto maji mahali inapita, na kwingine mvua inaweza kuwa juu ya mto ambao watu wa chini hawezi kujua kama hiyo maji inateremka. Kwa hivyo watu wengi wamepelekwa na hiyo maji wakati wanavuka barabara. Tumeona basi ambao imeua watu wengi, kuna wengine watatu hivi upande wa Makueni wamepelekwa na maji na Kibwezi hiyo sehemu. Na mimi niseme tuwe waangalifu na tuendelee na kuongea na vijana wetu wawe waangalifu, wale madereva wawe waangalifu wakati huu, na pia tuseme tuko karibu na wakati wa Christmas.
Mahakama Kuu imesitisha utekelezwaji wa amri ya serikali kuhusu chanjo na huduma za kitaifa. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alikuwa ametangaza kuwa Wakenya ambao hawajapokea chanjo dhidi ya virusi vya korona hawatapata huduma kutoka afisi za serikali kuanzia tarehe 21 mwezi huu. Hata hivyo, Jaji Anthony Mrima amesema